Na kuna mwingine yule nywele zake kama pweza lopalaizi yule, si nani yule.
Ala, kumbe wapo wawili mzee. Wako wawili. Kibendu kaongeza tagi. Sawa mzee, awali ya yote. Lakini kiongozi wangu wewe huwaga unapenda sana kubezi kwenda maswala makubwa makubwa. Swala dogo kama hili Kibendu kutuibia 2000. Wewe kwa kunachukuliaga simple simple. Uliweza kusolve lile swala watu kunasiana. Ukalitatua. Haya maswala madogo madogo kama haya huwaga unaweka pending, yaani unaweka pembeni. Sasa mzee wangu, ishi nalo hili. Twende ndugu yangu.
DJ Vani mzee wa vinanda.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, mimi sijarogwa.
Heka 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 mitaani.
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi.
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche. Kibendu. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga.
Yalau, yalau, yalau. Ah, ayo. Mungu wangu pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi, lazima nikuoe.
Kucha kutwa kusutana. Atena uchawi huo. Uongo huo.
Mambo vipi bwana?
Kama kawaida bro.
Shwari eh?
Sure.
Bana vipi? Sukari ipo hapo?
Sukari ipo.
Bia hata kilo moja bwana.
Au sijali 2600 kilo moja.
2600.
Vitu vimepanda bei ndugu yangu.
Ah, so poa.
Kwa tunaangalia kwa maslahi.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo kilo moja ndo nikutilie.
Ah, mtoto mzuri. Mambo vipi?
Poa.
Shwari eh?
Fresh.
Mimi naitwa Jafari Super. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Lulu.
Oh, Lulu. Ah, mimi ni mwenyeji wa maeneo haya, ila sura yako naiona ngeni sana. Wewe unaishi wapi?
Mimi nimefikia kwa ndugu yangu anaitwa Zai.
Zai?
Ndiyo.
Okay, so mbaya. Ah, unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Ukiangalia weusi wako wa jongoo, una umbo zuri. Atakuwa hata umsalie Mungu wako kwa jinsi alivyokutengeneza. Na hata ukiangalia hapa mtaani, wewe pia ni mwanamke mzuri sana katika wanawake wazuri. Nende kwenye pointi tu Lulu, nisiwe na kona kona nyingi.
Mashu. Vipi?
Zai mwanangu.
Mwanao amefanya nini?
Zai mwanangu, mwanangu amepotea, simuoni.
Mimi nitafurahi au nitapendezewa kama tunaweza tukawa wapenzi. Ya, hakutoharibika kitu. Ndiyo, chochote utakachohitaji utapata. Kwa hiyo naomba ukunjue nafsi tuweze kuwa wapenzi Lulu.
Hivi wewe upo timamu kweli? Eh? Yaani unachokiongea unamaanisha au?
Ina maana Lulu unielewi ninachokiongea?
Nikuelewe nini utumbo ambao unaniambia wewe? Yaani wewe mzee kabisa, wewe mimi nikupeleke wapi? Eh? Hebu niangalie. Umenitazama vizuri? Mimi naweza nikaa na wewe? Eh? Yaani ujana ule huko afu uzee uje umalizie na mimi huko. Ndakuja uje unifie kwenye kifua changu mimi eti. Wewe mzee jiheshimu. Alafu kitu kingine, yaani na madevu yako hayo mimi nikupeleke wapi kwanza? Hebu niangalie vizuri. Mimi natija maisha mazuri. Nile vizuri. Yaani mtu upo upo tu ovyo ovyo afu wewe na mimi unipeleke wapi?
Lulu, unajua usiokijua ni sawa na usiku wa kiza. Unataka kula vizuri. Wewe unanijua mimi nikoje? Eh? Kama kula vizuri sio shida. Kulala sehemu nzuri sio tatizo. Mbona unaongea kitu usichokijua? Eti
Hauko sawa, una mapungufu.
Heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana,
watu wazuri wako peponi wewe.
atena uchawi huo, uongo huo, yani vikoba hivyo.
Ehe. Hebu kwanza inuka. Haya, amepotea potea wapi? Muda gani toka amepotea? Eh? Na umechukua hatua gani mpaka dakika hii au ndo unalialia tu hapa?
Nimetoka kwa Shengu Pepe msikitini.
Ah! Wadada, kazi ya kufuga kucha vizuri, kujivalisha vinguo vizuri na kupiga umbea, sio kutunza watoto. Kitu gani? Kila siku watu wanatangaza watoto watunzeni, watoto watakuja kuwasaidia baadaye, lakini wadada haka huna habari sasa tena mwanangu mwanangu. Haya, baada ya kutoka huko msikitini unaenda wapi sasa hivi? Wewe mama Shu unafanya masiara na mtoto eh? Yaani unakuwa kama hujamzaa. Kitu gani? Sikia nikwambie kitu. Sio tu kutoka msikitini ukaona umemaliza. Twende kwa mjumbe, mguu wako mguu wangu, twende kwa mjumbe. Tukitoka kwa mjumbe, ikishindikana ndugu yangu twende hata kwa mganga, tukaangalie hili swala. Maana sasa hivi huu mtaa unaenda moto. Mtu anaweza kumgeza mwanao kiguguja, akamgeza kisukule mwanao. Shauri yako usipoangalia. Sasa wewe jilegeze. Mwanangu unafikiri atakuja kwa staili hiyo baada uchangamke.
Zai sina nguvu.
Jikaze mwanamke, una nguvu, uliweza kwenda lebo utashindwa sasa hivi kwenda kumtafuta mtoto. Hebu jikaze bwana wewe.
Heka heka mitaani, kugombania mabwana, heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana, heka heka mitaani, heka heka mitaani, atena uchawi huo, heka heka mitaani, uongo huo, heka heka mitaani, yani vikoba hivyo.
Halo?
Halo.
Habari yako?
Safi tu za kwako.
Kwema kabisa. Naongea na nani?
Unaongea na James, mimi ni mwanakijiji.
Ndio.
Mimi nilichokuwa nakiomba kwako mjumbe, tuongeze ulinzi kwa sababu matukio yameongezeka, yani kumekuwa na matukio ya ajabu ya hapa na pale yanajirudia yale yale. Wizi nao umekuwa mkubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa ni ombi sana, yani nakuomba, yani chonde chonde, tunaomba hii ufanye kweli.
Sawa, nimepokea taarifa yako, lakini pia hivi unavyoniona au unaponisikia hapa, mimi natoka kwa mtendaji. Tulikwenda kuzungumzia juu ya swala hili hili, naye amesema kwamba ameyafikisha kwa wakubwa, nao amesema Tutapata doria, bahati nzuri kati ya mara mbili au mara tatu, kwa sababu kweli matukio yetu yamefika hadi huko.
Yaani mjumbe, mimi nawaomba sana ili swala mlishughulikie, maisha yetu yanaelekea wapi?
Hakuna shaka kabisa, amini kwamba limefika na tutalitekeleza.
Ah, sawa.
Haya, asante bwana.
Haya.
Ehe, vipi tena?
Yaani bwana, mimi mjumbe nimechoshwa na mtaa huu wa heka heka. Mtaa una mambo mjumbe, kwa sababu gani mimi mpaka najuta kwa nini nimeingia kwenye mtaa huu? Na natamani hata nihame. Sema kuna vijimambo vyangu nimejiwekeza kwenye huu mtaa. Mtaa wameanza na wizi wa kuku. Wamekuja kuvunja madirishani. Sasa hivi wanaiba binadamu hivi kweli mjumbe? Alafu kwenye mtaa huu tatizo likipatikana linatatuliwa tu, sio kuisha tatizo. Kusema labda viongozi serikali ili tatizo tuliishe, hamna. Tatizo haliishi, linatatuliwa, maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu gani? Sisi pia binadamu tunachoka. Kwa sababu gani viongozi msishughulikie masuala yetu sisi? Kila siku sisi tumekaa wanyonge, tumekuwa wanyonge kwa sababu gani? Sio vizuri bwana, tuangalie mambo mengine.
Umemaliza?
Nimemaliza. Mimi naweza nikaongea hapa mpaka kesho kutwa. Mimi natusema hivi, serikali muangalie na sio kuanza kukaa kupindisha pindisha mambo, mambo yanyooke. Mtu limetokea hili asimamiwe na alifuatiliwe kwa umakini.
Naomba unisikilize. Serikali ina mkono mrefu sana. Jukumu letu ni kuangalia usalama wa eneo lote na sio mtu mmoja. Lakini kwa tukio hilo unalolizungumza au mengine yote yanauma kwa kila mtu. Ikiwa tunang'ang'ania sasa tusimame kwenye tukio la mtu mmoja, hao wengine atawalinda nani? Nikwambie tu, hayo umeyazungumza wewe kwa miemko. Naomba sasa nipate maelezo kutoka kwa mwenyewe muhusika ili nijue naanzia wapi. Mama, naomba unieleze kwanza. Acha kulia.
Naomba ushirikiano wenu. Mwanangu amepotea mara mbili sasa hivi. Naomba mnisaidie. Mwanangu jamani,
Nisikilize mama. Ama kweli inauma. Lakini kwa hili, yani mara moja doria itakapofika itabidi tuanze na tatizo la mwanao. Hili ni kubwa, mtoto sio nguo. Na ni lazima tutahangaika katika hilo na kuhakikishia mwanao atapatikana. Hatuwezi kuvumilia hali hii. Unamaliza mizozo ya watu, unaingia mara huyu kaibiwa kuku, unamaliza hili, hatimaye unajuta hata kuwa kiongozi katika mtaa huu. Lakini wapi, majukumu tumeyakubali wenyewe. Tutapambana mwanzo hadi mwisho, tuhakikishe tunafanikisha kila kitu. Na wewe usipate tabu tena ya kuhama. Tatizo letu hili litakwisha. Utakakohamia utayakuta haya haya, utaenda wapi?
Sasa kwenye hiyo doria hiyo, na hata mimi niwepo, mimi naweza kuvaa gwanda langu nikaingia kazini. Maana unaweza ukachagua watu ambao hata wajielewi. Usiku mtu analala, watu wanaiba. Mambo gani sasa hayo? Tondoke.
naomba unisaidie. Mwanangu nimpate.
Hapana shaka mama. Hapana shaka mama.
Atakusaidia, tondoke.
Hapana shaka. Tatizo lako nitalitatua vizuri sana. Tena linanisikitisha hata mimi.
Atena uchawi wo huyo Pili Maboga kivuruge tena maija na masozi huyo mchaluko dada somoe.
Asalamu alaykum ustaz.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Vipi hali yake?
Salama kabisa.
Naona unaelekea masjidi.
Ni kweli kabisa.
Sawa. Sasa ustazi, huyu binti nimemkuta maeneo ya dampo hapo.
Naam. Ndio, ndio.
Na nimemuona analia, bila shaka amepotea. Nimejaribu kuwauliza majirani wa pale, wameniambia wamfahamu mtoto. Kwa hiyo nikaona sio shida, nije naye moja kwa moja hadi kwako ili uweze kumtangazia msikitini.
Ndio, ndio.
Kama mama yake akijitokeza basi atamchukua mtoto wake.
Sawa, ni jambo zuri sana. Insha Allah.
Ana njaa huyo. Hata kula haja kula.
Sawa bwana. Watu kama nyinyi katika ulimwengu huu ni wachache sana mwenye imani kama hii. Na Mwenyezi Mungu katika aya yake kasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, faman ya'mal miskala dharratin khairan yara waman ya'mal miskala dharratin sharran yara. Ufanye wema wa mdudu chungu utaukuta, na ufanye ubaya wa mdudu chungu utaukuta, ambao mdudu chungu huyo kwa jina jingine anaitwa nyenyere. Basi ulichokifanya ni kizuri na utakikuta kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi nashukuru bwana Shehe.
Haya, sawa.
Amin, amin.
Inshallah, asante sana.
Haya, basi sawa.
Haya, shukrani.
Wewe.
Jina lako nani?
Zai.
Jina lako nani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tangazo, tangazo la kuokotwa kwa mtoto. Ameokotwa mtoto wa kike mwenye umri kati ya miaka 2 au 3, na muonekano wake amevaa gauni la bluu bahari lenye maua meupe na suruali nyeupe na akiwa amesuka. Kwa yote atakayemfahamu mtoto huyu basi afike hapa msikitini ili kuonana na uongozi kwa maelezo zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heka heka mitaani, kugombania mabwana mitaani, heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana, heka heka mitaani, heka heka mitaani, atena uchawi wo, heka heka mitaani, huyo Pili Maboga kivuruge, heka mitaani, tena maija na masozi, heka heka mitaani, huyo mchaluko dada somoe, heka mitaani.
Watoto wazuri hao. Zai mtupu. Mambo vipi?
Poa.
Sema nini Zai? Kwanza tuachane na tofauti zote ambazo zimepita huko nyuma, sawa? Mimi mdogo wako nimemuelewa.
Wewe umejuaje kama yule mdogo wangu?
Sasa unauliza swali hilo tena? Mimi ndo manga hapa mtaani hapa. Wewe unauliza swali hilo rafiki yangu?
Ah.
Sasikia, mimi nimemuelewa. Na nisikufiche, nimeamua kubadilika, nataka nioe.
Ala ndugu yangu, samahani kidogo. Samahani kidogo nakuomba. Habari yako ndugu yangu?
Kama kawaida. Pangilia.
Vizuri. Ala ndugu yangu, mimi nayo ni binadamu. Kwa sijaona tu vizuri tupitane pitane tu kimazabe mazabe. Angali mimi na wewe binadamu unaweza ukadondoka pale mimi kaja kukusaidia. Ala ndugu yangu, nikunong'oneze jambo kidogo eh. Ala katika juzi au jana hujakaba mtu wewe?
Babu vipi wewe, mbona unataka kunipa kesi mamboi? Wewe unanijua mimi wewe?
Ala wewe si pweza wewe, si ndo pweza wewe?
Pweza umemwona wapi mamboi? Mimi natembea na pweza hapa.
So unatembea na pweza hizi nywele zako kama pweza.
Wewe mjomba vipi wewe? Mbona unaletea pigo kama hizo wewe? Eh? Hizo pigo za wapi? Wewe unanijua mimi vizuri wewe? Oa mamboi, usiishi kwa kufuatiliana hapa mtaani, sawa?
Bwana, sikiza nikwambie kitu. Hilo limeisha. Yule ni ndugu yangu. Katoka kijijini Mbeya, kanipigia simu bwana. Alo, nataka na mimi nije kuangalia maisha ya huko da, na mimi nije kuanzisha biashara. Nikamwambia ndugu yako nipo huku nimejaa tele huku mjini tu, ukiwa na akili timamu maisha yako yanaenda hivi. Watu hata wajui unafanya kazi gani, lakini maisha yako yanaenda. Ndio kaja. Kwa hiyo ile jeuri jeuri bado ya Mbeya anayo, ndio maana hivi muona kafyonya, lakini akizoea aka atakuwa na shida yoyote, mumvumilie tu.
Yaani kuna mshindo ukibutuka tu. He. Hapa mtaani hawa watafurahi.
Jafari, unasema ukweli?
Oh.
Pesa.
Ndio.
Ndugu yangu limeisha hilo Jafari. Kwanza nilikuwa sijakwambia mwanangu. Nataka nichane mabalo hapa mtaa wa Ikeka, yani usitoshe.
Mbona nimepanga nataka nichane mabalo nitoe watu wana mizigo hiyo. Yaani mbona utajichagulia tu mwanangu.
Basi huyu.
Ai.
Au sio?
Baadaye basi.
Basi poa, haina noma.
Poa poa.
Ndugu yangu, wewe umechukua muda mrefu sana kuongea na huyo mtu. Kwema?
Ah, kwema tu yule mwana eka eka mwenzangu tu, wala usiwe na wasi. Maana tulikuwa tunavijipanga vijimambo mambo vya hapa mtaani, wala usijali wala nini. Kawaida tu mimi kusimama na mtu. Ai.
Haya.
Tuondoke ndugu yangu, ondoa shaka.
Ala, wanasemaga mdomo uchongea kichwa, lakini sina baya kusema hivyo. Unazuna hapo lakini
Shamba kama wewe ni kutembele na panga mamboi. Kaoa babu, angalia vipengele. Sawa. Usiletee habari za kunyungu. Alafu kwanza jichekeche kwanza. Jichenge mamboi, mbona nitapiga kama hizo? Una ndula sasa unakaa unafanya nini? Jichenge mamboi.
ala ndo yeye mkabaji, ndo yeye pweza, yule ndo pweza nimekumbana naye.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana. Heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi huo. Heka heka mitaani. Uongo huo. Heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo. Heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa. Heka heka mitaani.